Was geht ab? Hey, Germany. Sasa kabaridi kameanza kuingia, ni winter time. Ona mpaka matawi saa hizi. Matawi zimeanza kukauka. Unaona? Hmm? Inaitwa fall kama mko America ama UK. Hmm? Inamaanisha summer imeisha. Inaisha officially date 29th of October ndio siku winter inaisha. Ndio sasa hapo tunaingia ndio summer inaisha, so tunaingia winter from 29th October. Masaa ina change, tutakuwa nyuma na 2 hours kama kwa Kenya uko place fulani, so tutakuwa nyuma na 2 hours. Naona matawi zinaanguka. So mademu wenye mko Gulf, kuna story nimesikia, Lazima niongelee. Wewe ni dem, Umelelewa kwa shida huko Kenya, alafu bahati mzuri tu ukapata chance ya kwenda Gulf, Tuseme Qatar, Saudi, Oman, Dubai. Umelelewa kwa shida, Wewe ndio mtu wa kwanza kuinyu kwenda wapi? Gulf. Umefika Gulf vizuri, kwanza unapitia shida, mara passport, mara sijui ati yellow fever, mara sijui medical, mara kulipa ndege, story mingi mingi. Then unapata umejipata kwa Gulf. Kufika Gulf unaambiwa kazi ni ya hoteli, Ama kazi ni hii na hii. Kidogo kidogo unapelekwa kazi ya nyumba, unaanza kuhustle, una hustle vizuri, mwezi ya kwanza, ya pili, ya tatu, uko peke yako. Watoi, maybe uko na watoi, umeacha Kenya, umeachia mama yako, Maybe uko na familia, umewacha huku Kenya, wewe ukaenda wapi? Gulf. Umefika Gulf vizuri, ukapata smartphone. Hujaipata smartphone before, ulikuwa unatumia katwingo. Ukaanza kupata pesa kidogo kidogo, matako inatoka, Unaanza tu kumetameta. And then kuna hii style mademu ameenda Gulf, wana shiningi vizuri. Demu yote kwa Gulf ameenda mwaka moja, mbili, tatu, demu shine, alafu anakuwa na skin nyingine. Mimi hushangaa, sijui kama ni jua ya huko inawachomanga mpaka demu anakuwa brown, ananona, Matako ndio inatoka vizuri round. And then sasa unajoin tu TikTok, Facebook, Instagram, unaanza kuwapostia huko mapicha kwa Gulf, because mchana una work from 6 p.m. ama 10 p.m. uko peke yako, so unaingia kwa mtandao, unaingia YouTube. Juu unaonanga most watu wa Gulf ndo ucomment kwa videos zangu, like wana comment, wana watch, wana share, wananijulia hali. So unapatanga wengine wameingia huko, wameingia Facebook, dem hajai kuwa noticed, so ameingia Facebook sasa ana shine, Ako smart, anavaa mpaka hizi ma Adidas original za huko Qatar, Kule Dubai, mna shine my friend. I don't know what happened. Mshafika Kenya, mmerudi after one month tena mnaanza kuparara. But kama ni mimi naweza waambia tu mkae huko juu mna shiningi my friend, Wasichana wa Qatar nini wa Gulf, Qatar, Dubai huko Oman, mna shiningi vizuri and then mnajua kung'ara, So unaingia pale online kidogo kidogo, wanaume wanaanza kukatia ile, unapata attention, unapost kitu hata kama si funny, mwanaume anacheka hapo na nguvu, anafurahi sana, Unapost ka status unapata 2000 views, unafurahi sana. So kuna vijana Kenya wamekaa tu hawananga kazi, kazi yao tu ni kuprey on beautiful women in Gulf. Kazi tu ni hapo, kidogo kidogo anakuchekesha, anakuambia uko mrembo nini, unafurahi, butterflies pale, wewe sasa umeangukia, Late night chats, uko na bibi? Mimi sina bibi. Uko na bwana huko Qatar ukatiwi huko Miracle Garden na waja wa Nigeria, nakwambia hapana, mimi hata siwapendi, Mwanza kujuana, mnaingizana box, Kidogo kidogo ushapenda mwanaume. My friend, acha nikwambie, hao wanaume hawananga anything to offer. Iko tu mwanaume Kenya amekaa, kazi yake tu ni kuingia online kutafuta mademu wako Gulf. Juu anajuanga mko lonely, mnataka company, yeah? Inafaa wapige pigie story ni hapa na pale nini na nini, mjuane, Hata kidogo kidogo mwanaume tu anaanza kukuomba pesa. Oh, rent yangu iko karibu, eh? Naomba unitumie ka kitu. Oh, naomba unifanyie hivi na hivi. Oh, nataka kwenda hosi, pesa yangu imeisha. Unamtumia pesa.
Imagine mwanaume ako Kenya, kazi yake tu ni kuprey on women in Gulf. Imagine mwanaume kama mimi sasa niko Kenya, niko na mademu karibu watano wa sita na wadanganyanga na wapenda. Late night chats hapo jioni, ukinipigia jioni unaweza nipata. Sasa mimi kazi yangu tu ni kulanga jaba, chrome na mogoka. Nimekaa tu huko Kenya, nimetulia tu. Niko na mademu karibu sita wenye kwa Gulf. Hii mwezi nadanganya huyu, hii mwezi ingine nadanganya huyu. Before nikufikie ni after miezi 6. So ukinitumianga pesa uko Gulf, unatumia karibu 10K. Ukinitumia saa hizi tena and then nikuombe after 6 months, huwezi ona kama nakutumia vibaya. But niko na mademu karibu 6, 7, 8, eh? Wenye nadanganyanga nakupenda, eh? Ukikuja kutoka Gulf nitakupeleka holiday Mombasa, Juu picha zangu za Instagram na post nikiwa na swag, eh? Niko na drip, niko hapo na chrome yangu wa gari ya kuomba ya beshte yangu. So tunakudanganyanga tu. Wewe akili yako uko Gulf unajua ni mimi tu. Mimi nakupromise tu maneno bila matendo. So kuna wanaume wengi they prey on beautiful girls in Gulf. So mkae rada. Mwanaume kwanza tu asikudanganyanga sijui anafanyanga online job, sijui anafanyanga nini. Huyo ni mkora. Mwanaume inafaa a spend on you, not you spending on women, yeah, on men. Mwanaume inafaa aridhike, aamke, afanye kazi, a take care of you, at least ufurahi kama mwanaume. Ufanye kazi ufurahi kama mwanaume and then akufurahishe kama mwanamke. So unapatanga hao wanaume ni wengi sana Kenya, ni wengi. Mdemu huko anafanya kazi like for long hours and then hiyo pesa anatuma nyumbani. Juu ameacha watoto, watoto wake ameachia mama yake ama shosho yake. So lazima atume pesa and then wewe pia anakutumia kidogo, yeye anabaki bila anything. Imagine unachezea msichana wenyewe, anakusupport, ana anything amebaki nayo, ile pesa analipwa ni kidogo, and then wewe mwanaume unamchezea tu akili. Juu kuna mademu wengi you don't care about their feelings nini na nini. So demu anatoka Qatar anakuja kuona, anapata kumbe hata haunanga hata nyumba, unaishi kwa mama yako, eh? Tokeni kwa mama zenyu ukatafute riziki mwanangu, eh? So anapata wewe hata life yako umeoa. Kumbe na wangu umeoa tu, kazi ni kumdanganya, anakutumia pesa. So demu anatoka Gulf anakam Kenya anapata vindu vichenjanga, eh? Everything is totally different. Everything is a lie about you. So you've been just preying on these women, alafu hakuna kitu ya maana, eh? Mnasaidiana nayo, eh? So mademu kwa Gulf mkae rada. Nikataka kuambia hivyo ndo in case saizi uko pale inbox unafurahi sana, una feel butterflies, haupendwi. Hao wanaume hawapendi. Hao wanaume tu wanataka kuwatumia, wakule pesa zenyu, wakule jasho yenyu, wawaache wayae bila anything. Unatoka Gulf after 2 years, ati unakam kuona mwanaume wako mwenye ulikuwa una support kama mtakaa pamoja. Unapata kuna bibi, watoto watatu, mtoto wa mwisho kwa miezi 2. Ndio utajua mwenda tezi na omo marejeo juu ni wapi? Ni Kenya bila kitu. So I'll see you in the next one. Make sure you subscribe the video, share. Alafu tupatane baadaye.